Mara nyingine tena niko na meneja wa Talatala. So kwanza nikupatie pole kwa kufiwa na moja kati ya staff wenu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa kabisa, licha ya changamoto ambayo umekutana nayo, lakini umeweza kulifanyikisha hili la TID. Kwa upande wako umeweza vipi, tuambie?
Kwanza kwa majina naitwa King Robert. Mimi ndo mfalme wa wafalme kwenye nchi ya Tanzania kwenye entertainment. Lakini japokuwa na msiba, watu lazima wafurahi. Unajua wanadamu wote tumeumbwa kuangalia chini na there is no comment, kila mtu atakufa. Kwa tumelichukua na tunaliishi. Lakini Comedy Capital kiukweli kabisa hata mimi mwenyewe sijategemea itakuwa kwa ukubwa wa kiasi hiki, na sijawahi kuona diplomats kama hao waliokuja Talatala siku ya leo. Kuna watu ambao sio wateja wetu, ni wateja wa kwanza kabisa wapya. Kwa hiyo mimi kama meneja najiona kabisa nimeongeza value kwenye kazi yangu, wamekuja watu wapya, lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha ni wachekeshaji wetu. Wachekeshaji wetu wamewafanya watu kwa kweli hawajapoteza muda kuja kuona kile ambacho walikitarajia. Of course kulikuwa na wengine wale wageni wale ambao wameshinda kwenye ile nini tunasema usaili ya walikuwa ni waoga wa jukwaa, lakini comfortability walikosa, lakini walifanya.
Usaili wakati
Ila inafurahia sana kwa wale watu ambao wamekuja leo afu hawajui Kiingereza. Kiukweli hicho bwana kimenifurahisha. Mimi nimegundua Watanzania wengi bwana, sio kwamba hawajui Kiingereza, kuna watu ni wasomi lakini English ni wabovu. Tumeelewa eh? Yule Mnigeria ametupa challenge sana. Ametupa challenge hata wahudumu wangu kiukweli na DJ wangu kujifunza lugha ya Kiingereza. Na mkoti rais wa Rwanda Kagame alisema sisi kama Waafrika ni washamba sana. Wenzetu wanaongea lugha za kwao, sisi tukikosea Kiingereza tunaonekana kama washamba. Lakini kiukweli tu tuongee ukweli, lazima tujifunze Kiingereza. Sisi tuna force lugha yetu ya Kiswahili iende kwenye mataifa, mataifa yajue lugha yetu. Na wale wenzetu walituwin. Ndio maana sasa hivi tunaona Kiingereza ni muhimu zaidi. Mtoto wako hata kama akisoma lakini hajui Kiingereza ni changamoto kidogo. Nafikiri tunaelewewe. Na serikali yetu inaenda kwenye mtaala wa madarasa 6. Umeona kwa kuna upungufu wa madarasa. Tunashawishi Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu tunayempenda, as long as tunaelekea kwenye uchaguzi, tuforce hii mitaala iliyoongezeka, wapewe elimu zaidi kuwafundisha watoto Kiingereza. Kiingereza ni lugha ya dunia. Ukienda sehemu yoyote, hata Mchina mwenyewe anajifunza nini? Kiingereza. Kweli tunataka Kiswahili chetu kiende, lakini Kiingereza kina umuhimu zaidi. Hicho ni kitu ambacho nimekijifunza kwenye hii Comedy Capital. Lakini kingine nilichokiona ni kwamba watu wengi sasa hivi wanasumbuka na afya ya akili. Watu wanataka kupumzika, watu wanataka kupata ahueni katika kila kitu wanachokifanya. Na Jumatano ni siku nzuri. Unajua weekend ina mambo mengi, lakini kuna mtu anataka Jumatano akapate kitu fulani sehemu fulani Talatala, na hii tumeianza haiishi, manake ni kitu endelevu. Kwa hiyo kila siku ya Jumatano tunakutana hapa Talatala kutengeneza nini? Akili zetu. Magonjwa siku hizi hayana majina, mengine yanainuka tu hata hatuyajui majina yake.
Afya ya akili imetawala.
Yes, kwa hiyo afya ya akili imetawala. Njoo Talatala hapa utapata kile kitu ambacho kitakurefresh mind, utajikuta uko sehemu sahihi hata kama una mapungufu kwenye ndoa. Siku moja umegombana na mke wako, sio lazima umuite mjumbe sio na mtu gani. Mwambie mke wangu, wewe tumegombana kweli, lakini naomba nikushike mkono, let's go Talatala. Hapa mnaweza mkajikuta tu mmesuluhisha kila kitu. Na vile vile kwa Dodoma kiukweli tumekuwa kwa sababu mimi ni mkongwe wa hii Dodoma. Ya hizi media zetu zimekuwa sana. AFM ninayoijua mimi, Njaro TV ninayoijua mimi, kuna Ngasa na watu wengine. Tumekuwa we take miles.
Na mimi nawaombea, natamani tufike mbali kule Dar es Salaam tuwe kama Dodoma. Mnafanya vizuri na mnafanya vizuri sana. Let us make bond, tushirikiane, twende kule sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Mbali na zaidi haya yote, ninamshukuru mama yetu, mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo anatuongoza. Mkoa wetu hauna vipingamizi kwenye mambo ya habari. Tunamshukuru sana na tunampongeza. Uchaguzi tunaamini kwa 100% kwa Dodoma yetu umeenda vizuri, lakini pia na Tanzania yetu.
Sawa kabisa.
Nawakaribisha sana Talatala Lounge. Hii ndio sehemu ya pekee ya kujidai katika Dodoma.